Wangu kama Dr. Emmanuel, hakikisha una support video hii, hakikisha una subscribe, angalia mpaka mwisho, ina dakika nyingi sana, angalia mpaka mwisho ujifunze kitu hapa. Okay, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja, hebu niambie mti huu unaujua vizuri? Uangalie kwa makini, uangalie kama unaujua, hakikisha una comment hapo chini, niambie unaujua, nikupe tiba ambayo ni hatari sana. Lakini pia usisahau kuingia YouTube ukaangalia mavideo ambayo yani yatakusaidia kwenye tiba, kwenye mvuto, kwenye kumvuta mtu wako, kwenye kudai madeni, kwenye yani vitu vingi, namna ya kukinga nyumba yako, namna ya kujikinga we mwenyewe. Ingia YouTube search Dr. Emmanuel, utanishukuru sana. Tiba ni hii hapa. Hemu comment hapo niambie ni mti gani unaitwaje, nikupe dawa, nikusaidie dawa. Hii ni nzuri sana kwa wewe ambaye una vifungo, kwa wewe ambaye umefungwa, kwa wewe ambaye huna mvuto. Hii hapa, iangalie kwa makini, najua unaionaga sana. Niambie jina lake, nakupa tiba hapa hapa. Kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Leo nimewaletea mti huu hapa, uangalie kwa makini sana. Uangalie, unauona? Huu mti unaitwa mfagiopoli. Unakuaga na maua haya hapa, yaangalie vizuri haya hapa. Umeona? Uangalie vizuri majani yake, usije ukakosea matumizi hata siku moja. Uangalie kwa makini. Mimi nakuonesha ni dokta ambaye nakuonesha miti mwanzo mpaka mwisho na tiba yake. Uangalie kwa makini. Huu nishawahi kukufundisha kuwa unaondoa vitu vibaya ndani kwako ukitumia kufagilia. Leo hii nataka nikuoneshe namna ya kuweza kuutumia mti huu ambapo unaweza ukatumia kwa wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi na magonjwa, au hata kuondoa vitu mwilini vya kwako ambavyo labda umefanyiziwa. Lakini unatibu magonjwa ni mengi sana ambayo siwezi kuelezea sana sana. Leo nakufundisha kuelekea kwa wewe ambaye unasumbuliwa na magonjwa kadhaa. Hii ni dawa ambayo unaweza ukatumia kwa wewe ambaye unajijua kabisa unajihisi homa ambazo haziishi kila siku. Hii hapa kama unavyoiona, iangalie kwa makini na utakuja kunishukuru sana. Hii hapa homa ambazo haziishi, unajihisi maumivu maumivu, unajihisi vichomi vichomi, unajihisi vizunguzungu, kizunguzungu. Hii ni dawa moja kwa moja itaweza kukuondolea vizuri sana. Lakini sio hivyo tu, hata tumbo kama linakusumbua sana, hii ni dawa moja wapo. Iangalie kwa makini. Utakachokifanya, unaung'oa mti huu hapa, unachukua na majani yake, chemsha chemsha. Ukishachemsha tumia kunywa mzizi na majani yake. Mizizi na majani yake. Kisha chukua hivyo, chemsha. Kama una kinu twanga twanga, ukishamaliza kutwanga, chemsha chemsha, kunywa girasi moja. Utakapofanya hivyo, unakunywa girasi moja kutwa ni mara mbili. Fanya hivyo ndani ya siku 14, utakuja kunishukuru sana. Mimi ndo kama Dr. Emmanuel. Lakini hakikisha una subscribe video hii ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu. Subscribe channel hii. Mimi ndo Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Mti ni huu hapa, uangalie kwa umakini sana. Usije ukasema sijakuonesha vizuri. Uangalie. Umeuona? Ni huo tu yani. Umeona? Dokta ni huyu. Dokta ni mmoja na sijawahi kufeli hata siku moja. Dokta ni mmoja. Kariri hiyo ni mmoja na sijawahi kufeli hata siku moja. Hakikisha una share video hii kwa watu wengi ili wajitibie sana. Okay, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja, leo nimerudi kwenye mlonge tena. Hii ni dawa ya magonjwa ni mengi sana, mengi sana. Lakini leo nahitaji nikuelekeze kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Iangalie video hii kwa umakini sana. Uangalie mlonge wenyewe ni huu hapa. Uangalie kwa makini sana. Huwa sijawahi kufeli hata siku moja. Na waga nikiwaelekeza wengi wana mafanikio mengi, wanatoa mirejesho mingi sana.
Mti ambao nakuelekeza mimi huwa nafundisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kikubwa tu unifuatilie wewe. Hakikisha kama huja subscribe video hii, hakikisha una subscribe ili kupata video nyingine nitakazoweka, uwe mtu wa kwanza kupata video zangu. Iangalie kwa makini. Mlonge ni huu hapa. Uangalie unakuwaga na majani madogo madogo. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na mifupa, lakini sio mifupa tu, hata kwa wewe ambaye unasumbuliwa na misuli inavuta. Sio kwa wewe tu ambaye unasumbuliwa na misuli kuvuta, hata wewe ambaye jointi zako uroto uroto ule umeisha. Hakikisha unaangalia video hii mpaka mwisho, utakuja kunishukuru sana. Uangalie mlonge ni huu hapa. Ukishatoa matunda yake ni haya hapa, yanakuwaga hivi. Umeyaona? Yaangalie kwa makini sana. Hii hapa unaiona? Sasa huu mti kama utahitaji utibie mifupa yako au utibie, kama utahitaji utibie mifupa yako, utibie misuli yako, utibie ule uroto uroto ambao unakuta labda umeisha. Kitu ambacho ni cha kwanza kabisa utakachokifanya, chukua majani yake. Majani yake ukikuta yana maua, chukua hivyo hivyo. Ukishachukua majani yake na maua yake, chukua na mbegu hizi hapa. Iangalie mbegu hii hapa, umeiona? Ukishachukua mbegu hizi hapa, chukua na mzizi wake, chukua na mzizi wake, vichanganye vyote kwa pamoja. Mizizi, magome, vyote ni dawa. Changanya vyote kwa pamoja, nielewe. Utachukua vyote utavichanganya kwa pamoja. Kama una blender, saga juisi yake. Kama blender huna, twanga. Hakikisha unatoa juisi yake, usichemshe. Hii ukichemsha matibabu yanakuwa ni tofauti. Sijui umenielewa? Matibabu yanakuwa ni tofauti na ile nyingine. Umeelewa? Sasa kitakachofanyika, inatakiwa upate juisi yake. Unasaga, baada ya kusaga unaweka maji kidogo tu, unasaga upate juisi yake. Ukishapata juisi yake, hakikisha unakuwa unatumia kunywa girasi moja kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Fanya hivyo ndani ya siku 7. Utanipa mrejesho mzuri sana. Uchanganye na dawa yoyote ya aina yoyote, ni huu huu mti tu. Huu hapa. Umeuona? Uangalie, utanishukuru sana. Uangalie kwa makini. Magome yake yanakuwaga hivyo. Umeuona? Ni dawa nzuri sana. Kama Dr. Emmanuel sijai kufeli hata siku moja. Chata yangu ni hii hapa. Dr. Emmanuel ambaye sijai kufeli hata siku moja. Leo nimekuletea mti wa mbaazi. Unauona huu hapa? Uangalie kwa makini sana. Uangalie usije ukasema sio wenyewe, sijauona vizuri, sijui nini nini. Ni huu hapa. Uangalie kwa makini. Lakini kabla hatujaendelea na chochote, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu. Ni uhakika bado tiba zinakuja nyingi sana. Kwa hiyo cha kufanya, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu. Jamani, ni mimi ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Nimekuletea huu hapa mbaazi. Umeuona? Nishafundisha mara nyingi sana, mara kibao sana. Lakini kwa leo naomba nifuatilie mwanzo mpaka mwisho. Huu unatibu vitu vingi sana, kuanzia mizizi, mti wenyewe, mpaka majani yake, mpaka maua, mpaka mbaazi yenyewe, mpaka maganda yake yale ya juu, yale ya mbaazi yenyewe. Kwa hiyo cha msingi sana kwa wewe, hii nataka nikuelekeze haswa kwa wewe ambaye unajua kabisa unasumbuliwa, kwa wewe ambaye unajijua unasumbuliwa leo na kifua, kwa wewe ambaye unasumbuliwa labda na uchawi, unahitaji kukinga hata nyumbani kwako, unahitaji kusafisha nyumbani kwako kutumia huu mbaazi. Nielewe kwa makini. Okay, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na kifua, unahisi labda makohozi ambayo hayaishi, unahisi labda kifua ambacho hakiishi, kinakereketa muda wote, tafuta majani haya ya mbaazi, haya majani yake, majani ya mbaazi, chukua na chumvi ya mawe, visage vyote kwa pamoja.
Ukishasaga vyote kwa pamoja, kuna maji maji yale yanayotoka, changanya na maji kidogo, usirumbue yakawa mengi maji kuliko dawa. Hakikisha inakolea. Kunywa kijiko kimoja kutwa mara mbili. Fanya hivyo zoezi ndani ya siku 2-3. Utanishukuru sana kama unasumbuliwa na kifua ambacho ni sugu, ambacho hakiishi. Utanishukuru sana. Sijawahi kufeli hata siku moja. Okay, tunakuja tena. Hiyo ni kwa wewe ambaye unasumbuliwa na kifua. Lakini pia huu kama unajijua kabisa ndani kwako haparaliki, ndani kwako yani kuna vitu vinakimbizana usiku, hulali vizuri, yani unasumbuliwa sana. Hakikisha unatafuta mti wa mbaazi ambao, nielewe, mti wa mbaazi ambao ushamaliza mwaka, umefata mwaka wa pili, yani mti ambao ni wa mbaazi ambao una miaka 2. Ukiupata huo mti uchukue, ukipata kipande, ukipata hata jani lake linatosha, kaliunguze. Ukishaliunguza weka mlangoni kwako pale unakopita. Utanishukuru sana utakapofanya hivyo. Ni dawa nzuri sana, hutokuja kuona tena unachezewa. Hiyo ndo dawa nzuri sana na sana na sana. Utakuja kunishukuru sana utakapofanya hivyo. Jamani, hakikisha una support akaunti hii, utajifunza vitu vingi sana ukiwa na Dr. Emmanuel. Ni mimi hapa, sijawahi kufeli hata siku moja. Asante.